Sasa najua wakati mtu mmoja alikuwa anatoka Yerusalema kwenda iko na safiri kutoka Yerusalema kwenda kwenye mji wa Yeriko, kuna vitu vimoja au kuna kitu nataka nikwambie kilichotokea. Alikuta na wanyang'anyi njiani au majambazi, wakampiga, wakamjeruhi na kumwacha damu zinamvuya na michange na mjaa. Lakini kuna jambo moja ambalo utajifunza. Mtu mmoja alipopita pale, Mlawi alipomwona akapita pembeni akaenda. Kukakuja mtu mwingine kuhani, naye alipomwona pia akamtizama, akapita zake akaenda. Lakini ghafla kukatokea mtu mmoja Msamaria, wanamuita Msamaria mwema, kutoka kwenye muji ya Yudea. Alipomwona akasimama na mnyama wake, yani punda, akampandisha kwenye punda, akampeleka mpaka hospital au kwa mganga na kusema wamtunze, gharama zote ni yeye atalipa. Kuna siku moja waliwahi kuzungumuza haya mazungumuzo watu na Yesu, akauliza ni nani kukatoka swali kuuliza ni nani jirani mwema. Basi watu wakajibu ni yule aliyemsaidia. Wakati moja unaweza ukajifikiri labda jirani mwema ni yule tu nyumba na ingine au ndugu yako au rafiki lakini ukasaulika kama mtu anaweza kuwa mbali sana au hata katika nchi tofauti na nchi yako, lakini akawa jirani mwema kwako bila wewe kujua. Hii ni lugha ya maarifa tu nilikuwa nazungumza au inaomba maarifa. Sasa hii kutoka mu 2024 kuingia mu 2025, anza kujifunza kuangalia nani wa karibu yako. Jirani mwema ni huyu Mlawi au yule Msamaria au yule kuhani. Anza kuangalia kati ya Mlawi, kuhani na huyu Msamaria, jirani yako kwa leo hivi niko nazungumza ni nani, ili mkuingia mu 2025 ukajue jirani yako ni nani. Asante sana na muniite Jacque, na kama kuna swali kwa haya machache nimezungumza, basi unaweza kurudi ukaandika comment yako, alafu nitarudi nikwambie ni nini nilikuwa nakizungumza kama haukuelewa. Nilikuwa niko nazungumzia kwa ajili ya mtu aliyekuwa anatoka Yerusalema kwenda Yeriko, akakutana na wajambazi au wanyang'anyi, walichomtenda na yule aliyetokea wa kwanza akamupita na wa pili, mpaka kukatokea mtu wa tatu akamsaidia. Ni hayo nilikuwa nazungumza. Asante sana na uniite Jacque.